TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mbolea yote ile kabla haijatumika hapa Tanzania lazima iwe imesajiliwa na TFRA, sio taasisi nyingine yote ile, na TFRA. Kitu chochote ambacho kinatumika kinaenda kutumika kwa ajili ya kuongeza virutubishi kwenye mimea au kurekebisha hali ya udongo ili iweze kutoa virutubishi, hivi vyote lazima visajiliwe na TFRA. Tukianza na usajili wa mbolea, wale wenye mbolea, unataka kuleta mbolea kwa mara ya kwanza ambayo haijasajiliwa hapa nchini, au unataka kutengeneza mbolea ambayo haipo, kwa hiyo lazima uisajili. Ukitaka kusajili unafanyaje? Hatua za kufuata, kwanza lazima ujaze fomu. Hizi fomu ziko kwenye kanuni za mbolea, inaitwa fomu FR1, iko kwenye kanuni za mbolea. Ukijaza hii fomu, lakini hizi sasa hivi fomu zote zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unafanya kwenye mtandao kwa kufuata ile linki ambayo iko pale. Sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo lazima ujaze fomu. Ukijaza hiyo fomu lazima kuna viambatisho ambavyo ni lazima viwepo. Kwanza, cheti cha uchambuzi wa bidhaa, cheti cha uchambuzi wa mbolea. Hiki cheti cha uchambuzi ni nini? Cheti cha uchambuzi ni kile ambacho kinaonyesha uwiano wa virutubisho wa hiyo mbolea. Tunataka lazima uainishe ndani ya Supergrow kuna nini, kama kuna nitrogen ipo kiasi gani, phosphorus ipo kiasi gani. Ili uweze kuuza lazima iwe na lebo inayoonyesha uwiano wa virutubisho hivyo vilivyopo. Kwa hiyo mbolea yote unayouza lazima ionyeshe mchanganuo wa virutubisho vilivyopo. Sawa? Kifungashio chote cha mbolea lazima kiwe kina uwiano wa virutubisho vilivyopo kwenye hiyo mbolea. Kwa hiyo ukiona unaletewa mbolea ambayo haionyeshi uwiano, hiyo mbolea hairuhusiwi kuwepo dukani. Kwa hiyo lazima uonyeshe cheti cha uchambuzi. Hiki cheti cha uchambuzi ni kile ambacho kinapatikana maabara. Lazima uchukue sampuli yako upeleke maabara, ndio watakufanyia uchambuzi. Kitu cha pili, lazima uwe na nakala ya kibandiko. Kibandiko ni ile lebo. Lazima uonyeshe mbolea yako utakayosajili itakuwa ina muonekano gani kwenye lebo, lebo yake itakuwa iko vipi. Kwa hiyo lazima uwasilishe nakala. Kitu cha tatu, lazima uwasilishe sampuli yenyewe. Sawa? Sampuli yenyewe hiyo ya mbolea. Kwa hiyo fomu ya maombi lazima iwe na hivyo vitu vitatu. Muda wa kusajili mbolea unaanza kati ya, imeweka maximum miezi 12. Kwa hiyo inaweza kusajiliwa ndani ya siku moja au baada hadi ndani ya miezi 12, inategemeana na mbolea uliowasilisha. Itaenda hatua zipi? Hatua ya kwanza ni uchambuzi wa kimaabara. Uchambuzi wa kimaabara maana yake tutapeleka maabara kuangalia, je, uwiano uliosema ni kweli upo? Unaposema nitrogen ipo 40, kweli ipo au haipo? Kwa hiyo itafanyia uchambuzi. Ikifaulu kama hivyo vyote vipo, maana yake inaenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni majaribio shambani. Majaribio shambani yanafanyika ndani ya msimu mmoja. Ndio maana nimesema ama inaweza kuchukua muda mchache au muda mrefu. Kwa mfano kama inaishia maabara, maana yake tunategemea yatachukua vipimo vikitoka tu vya maabara inaenda kwenye hatua ya usajili. Lakini ambazo zinaenda mashambani lazima inaweza kuchukua msimu mmoja au sana sana msimu mmoja. Msimu mmoja maana msimu wa kilimo, maana yake ndio tunaweka hadi miezi 12 ndio muda wa mwisho. Itafanyia majaribio shambani, lakini kwenye kanda mbili za hali ya hewa tofauti. Sawa. Kwa mfano umefanyia ukanda wa joto, lazima ukafanyia ukanda mwingine wa Wa baridi. Ikifaulu ndio inaenda kwenye usajili. Pale mbolea ndio inasajiliwa, inaruhusiwa kutumika hapa nchini. Mbolea ikishasajiliwa lazima iwe kwenye ubora ule ule bila kubadilisha chochote, bila kubadilisha taarifa. Ukibadilisha taarifa hiyo sio mbolea yenyewe, maana hiyo tayari umekiuka sharti. Inatakiwa ibakie kwenye masharti yale yale kama ilivyokuwa imesajiliwa. Sawa. Inatakiwa hata umtengenezaji umaintain ule ubora kama ulivyoisajili. Pia mbolea ukishasajili ikikaa miaka 5 haijaingia sokoni au haipo sokoni, pia usajili wake unafutwa. Kwa hiyo vitu vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza ni T number, hiyo ni ya lazima. Kitu cha pili cha lazima ni cheti cha mafunzo. Kitu cha tatu kinaongezeka kama wewe una kampuni au unatumia jina la biashara, ndio unatakiwa uweke nakala ya cheti cha usajili, jina la biashara au usajili wa kampuni.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.